Tunaendelea na subtopic nyingine ambayo ina tutaka tuangalie important terms in connection with royalty. Tunaangalia important terms ambazo zinahusiana na hii royalty. Okay, kama bado huja subscribe, subscribe hapo chini ili tuweze kwenda sawa kwamba kila topic ambayo tutakuwa tunaitoa hapa utakuwa na uhakika wa kuipata mapema iwezekanavyo. Okay. Tunaenda kuangalia terms ya kwanza ambayo tunasema ni landlord or lessor. Landlord or lessor. Tuangalie ni nani. Nasema the person who is the owner of the assets and surrender the right of its use the sum to some other person and receive the consideration as royalties called lessor. Kwamba lessor ni nani? Ni yule mtu ambaye is the owner of the asset, yule mmiliki wa ile asset, and surrender the right of its use to some other person, anatoa ile right kwa mtu mwingine atumie ile asset yake, and receive the consideration as royalty, na mwisho wa siku yeye ndo mpokeaji wa ile royalty. Kwa hiyo mtu anaitwa lessor ama landlord. Lakini term nyingine hapa ni lessee, kwamba the person who pays the royalty in consideration for the use of that asset is called lessee, kwamba huyu ndio yule mtu ambaye analipa hicho kiasi ambacho kinaitwa royalty in consideration with the use of asset, baada ya kutumia ile asset katika yale makubaliano na yule mwenyewe ambaye ni landlord. Kwa hiyo huyo mtu ambaye analipa kile kiasi anatambulika kama lessee. Lakini term nyingine ni minimum or dead or fixed rent. Minimum or dead or fixed rent. This is the minimum amount of rent which a lessee is required to pay to landlord. Kwamba hichi ni kiasi ambacho amewekewa kwamba huyu lessee ambao tumemsoma hapo inabidi alipe kwa landlord. Hichi kiasi hakitakiwi kushuka, ni kiasi ambacho tunasema minimum amount. Whether he has desired any benefit or not out of the right or property rented out to him by a lessor. Kwa hiyo hicho kiasi inabidi kiwe constant, kwamba hakitakiwi kishuke hapo, inabidi akilipe hicho kiasi, kwamba haijalishi amezidisha ama kimefanyaje, kimepungua. Kwa hiyo inabidi hicho kiasi kilipwe kama kilivyo. Kama imekubaliana kila baada ya muda fulani ni 10,000, na maana ikishuka 10,000 inabidi uangalie hiyo 10,000 utairudisha vipi itimie pale. Kwa hiyo anasema thus such minimum rent is fixed at the time of the agreement between two parties, kwamba hicho kiasi kipo fixed katika ile agreement yenu ambayo mmekuwa mmejiwekea kati ya wewe lessor na lessee. That's why known as dead or fixed or flat rent. Ndio maana ikaitwa haya majina kwamba ni dead or fixed or flat. Ndio maana ya maneno yote kwamba ni kitu ambacho hakibadiliki, kipo constant. But sometimes it may vary also according to the terms of agreement. Lakini kuna muda inaweza ikafanyaje, ikabadilika kutokana kuna condition mbalimbali, kama labda kutatokea strike, labda kuna mgomo. Kwa hiyo inategemea makubaliano ambayo mmejiwekea nyinyi, inaweza ikabadilika, lakini kutokana na makubaliano fulani. Hiyo ndo minimum or dead or fixed rent. Tunaenda kuangalia nyingine, term nyingine ambayo ni short working. Short working ni nini? Anasema this is the excess of minimum rent over royalty calculated on the basis of output or sale is termed as short working. Excess of minimum rent over royalty calculated, kwamba hapa minimum rent ni ile excess, ziada kati ya ile minimum rent over royalty calculated, kwamba hapa kama inavyoonekana kwenye hii formula, short working is equal to minimum rent minus royalty. Inaonekana minimum rent ni kubwa kuliko royalty ambayo tumeenda kufanyaje, kuilipa. Ndio maana hapa akasema excess of minimum rent, kwa maana minimum rent inakuwa ni kubwa over royalty kuliko kile kiasi ambacho ni royalty kimepatikana katika huo muda. Kwa hiyo kile kitu ambacho kinapatikana pale, ile ziada ndio inajulikana kama short working. For example, if minimum rent is fixed at Tanzania shillings 10,000, kwamba minimum rent ipo fixed imewekwa ni 10,000, kwamba hicho ndio kiasi cha minimum rent, and actual royalty for the first and second year of output is Tanzania shillings 4,000 na 9,500, lakini ukakuta kwamba royalty Ya mwaka wa kwanza tulioipata ilikuwa ni 4,000, lakini ya mwaka wa pili ikawa 9,500 kila moja hapo. So short working will be 6,000 Tanzania shillings 6,000 and Tanzania shilling 500 for first and second year respectively. Akiwa na maana kwamba ikiwa mwaka wa kwanza royalty ambayo tumeipata ni 4,000, mwaka wa pili tukapata 9,500, lakini ilibidi sisi tulipe 10,000. Kwa hiyo tunaona mwaka wa kwanza tuna shortage ya shilingi ngapi? 6,000, kwa maana hii ndio itakuwa short working, na mwaka wa pili tuna shortage ya 500, hii ndio short working. Okay, tunaendelea na concept nyingine hii ama term nyingine ambayo inasema ni recoupment of short working. Recoupment of short working maana yake kwamba ni kuirecap ama kuirudishia sasa kile kiasi ambacho kimepungua pale. Ndio anasema royalty agreement may contain a clause that short working can be recapped by lessee in the following manner. Kwamba royalty ambayo mnajiwekea nyie, hiyo agreement yenu ya royalty inaweza ika contain hizi clause ambazo zinaruhusu ama agreement ambayo inaruhusu kwamba endapo kutatokea short working aweze kuirecap, aweze kuifidia kile kiasi, lakini kutokana na condition hizi hapa ambazo zinafuata. Ya kwanza condition ambayo mnaweza mkaekeana without any time limit, bila kumwekea limit yoyote, kwa maana muda wowote yeye anakuwa anaweza kufidia kile kiasi, lakini muda huo uwe ndani ya ile lease ambayo mmepeana. Hapa anasema according to this clause in the agreement the time limit for the recoupment of short working is not mentioned, kwa maana hapa hakuna time limit. So the short working may be recouped throughout the period of lease, kwamba short working inaweza ikawa recouped mwaka wowote katika kipindi tu kile cha lease. Kama ni miaka 10 umemkodisha hicho kitu, basi ndani ya miaka 10 mwaka wote anaweza akafanya hiyo, akafidia hicho kiasi kilichopungua. In such case the amount of recouped short working will be unrecapped, sorry, amount of unrecapped short working will be transferred to profit or loss account only in the last year of the period of lease and not earlier. Kwamba kile kiasi ambacho sasa kitashindikana kulipwa, kitashindikana kufidiwa, kinabidi kipelekwe katika profit or loss, lakini ule mwaka wa mwisho wa lease, kama lease ilikuwa ni ya miaka 5, basi ule mwaka wa 5 ndo hichi kiasi kitapelekwa profit and loss, lakini sio mwaka ule ule ambao labda mwaka wa kwanza tu akapata short working kwamba pale ndo akapeleka profit and loss. Hapana, inabidi ule mwaka wa mwisho, kwa sababu hakuna limit yoyote ambayo amewekewa. Kwa hii ni condition muhimu sana kwenye swali, inabidi uitambue. Lakini pia condition nyingine ambayo mnaweza mkaekeana kwamba with time limit. Hapa time limit inategemea, zipo za aina mbili, lakini time limit ya hapa ambayo tunaizungumzia anasema there may be a clause in the agreement that the short working can be recapped in the given first few years. Hapa anakupa miaka ya mwanzo, miaka michache ya mwanzo, kwamba ndani ya miaka kadhaa inabidi uwe umeshafanyaje, umesha recap hiyo short working of the lease, such as first 3 years, ndani ya miaka 3 ya kwanza, au first 4 years, ndani ya miaka 4 ya kwanza, au first 5 years, au miaka 5 ya kwanza. Tuangalie mfano, nasema for example, if a coal mine is leased on 1st January 2000, kwamba mgodi huo hapo wa coal umekuwa leased tarehe hiyo 1 mwezi wa kwanza mwaka 2000 for a period of 10 years, umetolewa kwa muda wa miaka 10, kwa maana hapo madini hayo yanachimbwa ndani ya miaka 10. And if short working can be recapped only during the first 4 years of the lease. Lakini sasa kama kutakuwa kuna short working inabidi iwe recapped ndani ya miaka 4 ya mwanzo. Hiyo imeeleweka? Kwa maana kama miaka ya mwanzo pale kuanzia 2000 utapata labda short working, inabidi ndani ya miaka ile ya mwanzo 2001, 2002, 2003 pale ndo uweze kurecap ile short working. Ndo hapa anaendelea kusema short working will be recapped up to 2003 only and not afterwards, kwamba short working inabidi iwe recapped mwisho Ni 2003. The balance of short workings in 2003 and thereafter will be transferred to profit or loss account. Condition ya hapa tuelewane vizuri kwamba hapa amekupa miaka 4 tu, kwa maana tunajua hii lease ni miaka 10. Kwa hiyo kuanzia hii 2000 tutahesabu hadi 2001, 2002 mpaka miaka 10 itimie. Lakini amekwambia short working ni ndani ya miaka 4, kwa maana kuanzia 2000 hadi 2003. Kama kuna short working hapo ndo inabidi iwe recovered, lakini mwisho ni 2003. Kama kuna kiasi chochote kimetokea cha short working kuanzia 2000, 2001, 2002, hicho kiasi hicho hakijawa recouped katika hiyo miaka yapo mwanzo, miaka 4, inabidi hicho kiasi kipelekwe profit and loss ndani ya huu mwaka 2003. Tutofautishe na ile ya mwanzo kule kwamba ile hakuna limit yoyote. Kwa hiyo mwishoni wa lease kama ndio ungekuwa mwaka wa 10 ndio ingekuwa inaenda, lakini hapa amekwambia miaka 4. Kwa hiyo utahesabu ule mwaka wa 4, kiasi ambacho hakijawa recouped ndio kitaenda profit or loss. Lakini pia kuna condition hii nyingine ambayo haina tofauti sana na hapo hiyo iliyopita. Anasema when short workings can be recouped in the next few years, kwamba short working inakuwa recouped katika next few years. Anasema in this clause of agreement the period allowed for recoupment of each year short working is calculated from the year during which the short working arose, kwamba hapa short working inaangaliwa kuanzia ule mwaka ambao short working imetokea, pale ndo inahesabiwa kwamba kama ni miaka 3 wamekwambia, kwa hiyo unaangalia kama short working mwaka wa kwanza ulikuwa hamna short working, mwaka wa pili ikawepo, kwa hiyo unaanza kuhesabu hiyo miaka uliopewa kuanzia ule mwaka ambao short working imetokea, sio kuanzia mwaka wa kwanza. For example, anasema if a mine is leased on 1st January 1 au 1990, kwamba mine hiyo ilikodishwa mwaka huu hapo tarehe 1 Januari mwaka 1990 for a period of 20 years, kwamba imekodishwa, umekodishwa ndani ya miaka 20. And if it is given in the agreement that short working can be recouped in the subsequent 3 years, kwamba wamekubaliana kwamba short working itakuwa recouped, itafidiwa hiyo short working, lile punguzo ambalo punguo ambalo limetokea litakuwa limefidiwa ndani ya miaka 3, inabidi lifidiwe ndani ya miaka 3. Then short working of mwaka 1990 1990 can be recouped up to 1993. Kwa hiyo hapo short working, kwa sababu amesema ni miaka 3, kama short working ya kwanza itajitokeza mwaka huo huo 1990, kwa hiyo inabidi iwe recouped hadi kufikia mwaka 1993. Kwa hiyo tukiangalia ni miaka 3. And short working of 1991 can be recouped up to 1994, kwamba ya mwaka huo 1991 itakuwa recouped hadi 1994. Hivyo hivyo ya mwaka 1992 kama kutatokea short working itakuwa recouped 1995 and so on. Hapo inabidi tujue kutofautisha na ile iliyopita kwamba ile pale unapewa tu first 4 years au first 5 years hapo tu, lakini hatuangalii mwaka ule ambao short working imejitokeza. Anaendelea kusema if there is short workings which could not be recouped during the stipulated period of 3 years, kama kutakuwa kuna short working yoyote ambayo bado haijawa recouped ndani ya ule muda ambao umewekwa wa miaka 3 mfululizo, anasema that short working will be transferred to profit or loss, kwamba hiyo short working tutaitransfer sasa, tutaipeleka profit and loss, itaonekana kama bado hiyo haijawa nini recouped. Kwa hiyo tunaitem kwamba kama ni hasara kwako wewe ambao umeshindwa kuirecap in the year in which the right of recoupment lapses, lakini ndani ya ule mwaka ambao hiyo right ya short working imefanyaje, ya kufidia short working imelapse. Lakini hapa tukiangalia ni baada ya miaka 3 ndio hiyo right ya kufanya recoupment inakuwa lapses. Kwa hizo ni condition tatu ambazo mnakuwa mnawekeana katika mkataba wenu, aidha msiwekeane limit kwamba muda wowote yule anaweza yeye akarecap, ama ukamwekea limit lakini kwamba ndani ya miaka 5 bana inabidi uwe tayari usha recap hicho kiasi.
Kwa hiyo ina maana zikitokea hizi short working ahakikishe miaka 5 ya mwanzo ziwe tayari ameshazirecoup. Ama unamwambia kwamba inategemea kama mwaka wa kwanza hujapata short working, mwaka wa pili ukaja ukapata, basi inabidi kuanzia mwaka wa pili tunahesabu mwaka huo wa pili, wa tatu, wa nne. Kama mwaka wa pili nao kupata, wa tatu ukapata, basi tunahesabia kuanzia huo wa tatu. Kwa hiyo hizo ndio condition ambazo mnaweza mkaekeana katika hii short working. Kwa hizo zilikuwa ni terms mbalimbali ambazo zinapatikana katika hii topic ya royalty account.